Life with Light, Light with MCL.
Naitwa Dennis Lungu, naomba niwaelezee kwa ufupi ubora wa pipes za MCL. MCL ni kampuni kubwa ambayo inatengeneza waya na bidhaa zingine, lakini naomba niwaeleze tu upande wa pipes. Kama hivyo mnaona hii nimeshika hapa ni conduit pipe. Hii conduit pipe inatengeneza kwa hali ya juu sana ya ubora. Tunatengeneza according to the Tanzania Bureau of Standards na vile vile tuko ISO certified. Kama hivyo mnajua nani MCL is a super brand in East Africa. Kwa mfano hii conduit pipe ni tunaita special pipe kwa sababu ni ngumu, alafu iko flexible vile vile. Unaweza kuiweka kwenye ujenzi ukiwa unajenga, unaweza kwenye slab hai collapse. Nilikuwa labda nionyeshe kidogo mfano. Hii inaitwa spring. Hii spring ndio tunatestia pipe ubora wake kama inaweza kukunja vizuri bila kupasuka na ugumu wake vile vile. Nakuja mbele yenu uone jinsi pipe hii inakunja na kurudi bila kupasuka. Ni ngumu vile vile nimesema, lakini iko flexible. Inaweza kukunja more than 90 degrees. Inaweza ikapitiliza kabisa ukiona na kurudi vile vile. Na hizi zinatumika kwenye ujenzi, unaweza kunja sijui mara ngapi hii pipe haipasuke wala kuharibika. Unaona na test mbele yenu na kutumia spring, na iko very flexible vile vile, iko very hard, haiwezi collapse kwenye concrete. Hatutengeneze tu conduit pipes kama hivyo mnaona hapa kuna conduit pipes, kuna zile za kawaida za kupitishia nje, sio za kwenye ukuta ndani. Tuna size zote 3 quarter, 1 inch, 100 quarter. Vile vile tunatengeneza na drainage pipes ambazo zinatumika kwenye maji machafu kwa majengo kuanzia 100 quarter mpaka 6 inch, 8 inch zote tunatengeneza kuanzia class A mpaka class E. Ukiangalia hizi pipe zote zinatestiwa kwa standards zote za ambazo mnazijua za Tanzania Bureau of Standards, na vile vile kama nilivyosema mwanzo tuko ISO certified. Hii inatestiwa na acid test kuangalia ubora wake. Kuna impact test nyingine ambayo wanaweka weight kulingana na class yake, waidondoshia kwenye pipe na ipasuke, iko vizuri vile vile. Tunatengeneza hose pipes. Kuna industrial hose pipes ambazo zinatumika labda kwenye machines wanaziconnect kupitisha maji ya temperature kubwa, na vile vile inakuja na high pressure. Tuna hose pipes za nyumbani unaweza kutumia nyumbani vile vile. Tuna HDP coils. Hizi HDP coils actually tunatumia P100 virgin material ambayo ni hali ya juu sana ya quality ya material ambayo tunatumia kutengeneza hii hizi. Hapa tunatengeneza kuanzia 3 quarter mpaka 4 inch, kuanzia class A mpaka class E. Zote hizi unaona ni sample za HDP coils. Kuja kwenye hizi tunatengeneza mpaka class E. Hizi HDP coils. Hizi HDP coils zinatumika kwenye high pressure irrigation. Ambao watu wanatumia wana farms wanafanya irrigation systems na wote water pipes wote connections hizi ndo wanatumia. Ukija kwenye mambo ya maji, hatujasahau wateja ambao wana visima. Hii hapa ni inaitwa casing. UPVC casing. Kuna 5.5 inch na 4 inch. Vile vile hizi casing ukiangalia hata unene wake unajua it's a very high standard. Hali ya juu ya quality kabisa. Ukiangalia jinsi inachongwa tu, ukiangalia these threads, when you look at craftsmanship, hizi zimetengenezwa vizuri sana na haziwezi kupa tatizo yoyote. Zinafanya kazi just according kwenye kulingana na standards za Tanzania Bureau of Standards ambazo zinasema itakiwa iwe unene hivi na kila kitu kiko sawa. So ukitaka casings za visima, ukitaka irrigation systems, ukitaka hose pipes, ukitaka conduit pipes kwa ajili ya ujenzi, ukitaka drainage pipes kwa ajili ya maji machafu na systems zingine za maji, yani MCL ndio umefika. Unaweza kupata pipes za aina yoyote, ukija MCL unapata. Kuja vile vile kwenye section ya plastic accessories. Kuna plastic accessories, ma round box, ma couplers, ma elbows, all these ma plastic accessories tunatengeneza kwa hali ya juu according to the Tanzania Bureau of Standards, na vile vile nimesema narudia, tuko ISO certified. MCL ni kampuni ambayo iko regarded as a super brand in East Africa. So bidhaa zetu ni high quality kabisa.
Ukiangalia kila kitu ambacho unataka kuhusu pipes, ukija MCL unapata. Plastic accessories kama hivi nimesema kwa ajili ya ujenzi, round boxes, 4 way, 2 way, aina yote, double, twin, single utapata. Na hizi zinatumika kwenye ujenzi. Ukiingiza kabla hujaweka socket zinakuwa ndani. Tuna zingine za metals, all these zipo MCL. Kama nilivyokuwa nasema, tuna ya chuma kabisa, na hii tunakupa guarantee. Ukija ukiona just packaging yake na ni ngumu hii surface box, ukiangalia humu ndani tunatumia brass yenyewe uhakika, original brass. Tunakupa na warranty kabisa kwa mzigo ambayo tunakupa kama MCL. This is very very high quality surface box. Hii inatumia brass, tunatumia brass humu nani yenye ubora wa juu zaidi. It's a very big company MCL, na products zetu ni za uhakika. If you get MCL products pipes ni of the highest standard na quality hapa Tanzania. If you need pipes na plastic accessories, please karibu MCL. Asante sana.
Life with Light, Light with MCL.
Twende tukapate benchi la ufundi. Tukirudi, subiri kidogo.
Yo, mambo vipi? Mimi ni AY Mzo Commercial, sio unaangalia Kanjanja Time kila Jumamosi saa 2:30 usiku. Usikose kuangalia usio uone makanjanja watu wanapopiga makanjanja. Bless.
Yo, mi Babu Shebu, mkurugenzi wa Babu Shebu Company Limited, mdau wa Kanjanja, unaangalia Kanjanja Time.
Nick Style.
Huyo sio mwizi, anauza nyama pale Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na hawa maaskari. Sasa kuona hata wagojea, akatoka bio, akatoka bio, akatoka bio, ndiye akapigwa risasi. Saa kupigwa risasi akauliwa, akauliwa. Sasa kuuliwa, sasa kuuliwa, sasa kuuliwa, wakakuja na kitu inaitwa bonoko, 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 wakamwekelea bonoko, wakamwekelea bonoko. Hata juzi wameua mwenzetu jana pale na wakamwekelea. Huyo sio mwizi, huyo sio mwizi, sio mwizi. Hata wewe utauliwa bure uwekelewe, na hiyo ukipigwa unawekelewa, na unajua hiyo huwezi jitoa. Alikuja, alitolewa bio, akakuja kama amepotea. Si unajua wewe huwezi gojea askari na huwa huna pesa juu utaenda jela, na unajua jela ni kutese. Bonoko, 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 bonoko. Na ni bure na sio kuiba umeiba. Hata juzi wamewekelea mwenzetu usiku, na watu wa soko walikuwa wamejaa hapa wote na wanamjua. Bunduki fake, bonoko, bunduki fake, bonoko, bunduki fake.
Nick Style.
Sasa inabidi hata wewe ujizuie, juu ukienda jela utateseka bure. Tuseme uko ukuli na una uko ukuli na una bonoko, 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 bonoko.
Anaitwa nani?
Jina ndio sijui, lakini ananiuziaga motura kama ya mbao ya 10, anauzanga nyama na metura pale Ngara kwa soko.
Sasa alikuwa anakimbia ahepe nini gari?
Si unajua hata mimi wakinitokea saa kama hii siwezi wagojea juu watanipiga ama wanipeleke da. Ujue mimi kwanza mimi sina watu wetu. Mama ni chokora, baba ni chokora, na nimezaliwa pale kwa chochoro na sina pesa naweza tolewa kwako. Sasa inabidi ujizuie kidogo. Bonoko, bonoko, bonoko,
Yo, mambo vipi? Mimi ni AY Mzo Commercial, sio unaangalia Kanjanja Time kila Jumamosi saa 2:30 usiku. Usikose kuangalia usio uone makanjanja watu wanapopiga makanja. Bless.
Yo, mi Babu Shebu, mkurugenzi wa Babu Shebu Company Limited, mdau wa Kanjanja, unaangalia Kanjanja Time.
Yaani umeona hilo ni benchi la ufundi. Nimekwambia kiti cha moto. Wewe ambao unahisi unaweza kukalia kiti, basi njoo ukalie kiti. Na kuna wale wenzangu na mimi ambao tumefanya leo usaili, tumefanya usaili leo nahisi tulikuwa ni Msasani Club pale. Tumefanya usaili pamoja. Mtakuja kukalia hiki kiti. Mimi kiti nakiona cha moto hiki. Usikimbilie kiti. Subiri kidogo. Kwambia sasa ni muda ule wa wadau ndugu yangu. Wadau wanafuata kama ifuatavyo. Na napenda wadau siku mje mkalie hiki kiti, ila subirini kidogo. Babu Shebu ndani ya Kurasini, nakwambia tuko pamoja, tunaendelea kukufuatilia ndugu yangu. Japo siku hizi nawe kidogo umekuwa kimya na sikupi lawama, hiyo sio lawama, ila subiri kidogo. Sio lawama. Na mwingine mtu wa muhimu kabisa Suba. Suba, Hamisi Suba, na kuitaka Subaru mimi. Ndani ya Wembe kuna gazeti maridadi la Wembe ambalo linatoka kila siku ya Alhamisi. Linakuwa na habari kem kem za wasanii maarufu wachanga wa kila aina. Hata nyinyi ambao mtashinda leo kwenye usaili, mliofanya usaili mkishinda, lazima mtokelezee kwenye Wembe na picha zenu mtatokelezea kwenye Wembe. Mwisho wa siku subirini kidogo, Wembe likitoka siku ya Alhamisi lichukue kwa shilingi 500 tu. Wembe linaendelea kuwanyoa watu. Subirini kidogo Wembe. Bila kusahau kuna kipindi ambacho watu wengi pia huwa wanakipenda, kiko ndani ya Channel 10, kinaitwa VMix. Kila siku ya Jumaa ngapi ndugu yangu? VMix kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni mpaka saa 1. Kiko chini ya usimamizi wa Boy Sela. Boy Sela anakuambia tuliza mzuka Boy Sela, kuwa mbunifu kama kawaida yako. Endelea kubuni Boy Sela. Lakini nakwambia subiri kidogo, utafika kwenye hatua ile ya kung'ang'aa kidogo, au sio Boy Sela? Bila kusahau dada yangu hapa Juliet Kabagambi, Rashid Rubusha, pamoja wote wale ambao wanarusha matangazo ya Channel 10, naambia big up. Bila kusahau producer wangu, rais wangu, kamanda wangu, mbunifu wangu, kiti kina moto mbunifu wangu, nasema Kiranda Madanga ndani ya Kigamboni. Ila anakuambia subiri kidogo, Kigamboni tutakuja, lakini sio kwa mwendo huu wa kukaa kwenye viti juu juu. Tuko pamoja, wakati mwingine saa kama hii, hakuna lawama, hakuna ukauzu, subirini kidogo, dunia inayumba.
Kanjanja Time imeletwa kwenu na MCL Tanzania. Life with Light, Light with MCL.